Share with you. Kuna kitu nataka nikushirikishe siku ya leo. Nakumbuka miaka 3 iliyopita nimewahi kuandika kitabu cha Milango 7 Kufikia Ukuu Wako. Milango 7. Na moja ya mlango ambayo unaweza ukautumia katika kufikia ukuu wako ni upande wa relationships. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba mimi na marafiki wa aina gani? Hicho ni kitu cha kujiuliza. Who is in my network? Nani ambaye yupo kwenye network yangu? Lazima nijiulize hicho kitu. Lakini kitu cha pili ambacho nataka ujiulize ni kwamba nani ambaye naweza nikamshirikisha siri zangu za mafanikio? Nani ambaye naweza nikapata ushauri kutoka kwake? Kuna marafiki wa aina tatu ambao unatakiwa uwe nao, au kuna watu wa aina tatu kwenye network yako ambao unatakiwa uwe nao. Aina ya kwanza ni watu ambao wako kwenye level sawa, watu ambao mnafanana kipato, elimu, biashara mnazofanya, that is good, level ambayo mnafanana. Lakini ya pili ni wale ambao wako chini yako, those are your mentees. Lazima uwe na watu ambao unawainua, watu ambao unawaongoza. Lakini level ya tatu ambayo sasa hiyo ndo inakuvuta juu kwenda juu ni level ya watu ambao wanakuzidi kwa kila kitu, wanakuzidi network, wanakuzidi fedha, wanakuzidi kipato, wanakuzidi elimu, wanakuzidi maarifa, wanakuzidi thamani. Hao ndo watu ambao watakusaidia kufikia ukuu wako. So you need to go with those people. So siku ya leo anza kutathmini kwenye mlango wa uhusiano, your relationship or your network. As always, kama kawaida, mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.